Neno la Mungu. Let us worship the Lord. Father, we bless you, we give you praise, we adore your name.
Haleluya. Salamiane. Pia jirani yako, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Tarajia kubarikiwa asubuhi ya leo. Tarajia kupona. Tarajia kuinuliwa katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Kama unashangilia Yesu kabisa, shangilia kabisa. Haleluya. Bwana awabariki tunapoketi. Nawakaribisha pia wapendwa katika mtandao wa Facebook, YouTube na WhatsApp kuambatana nasi pamoja kwa ibada hii, sehemu ya mwisho ya ibada hii ama ibada ya pili. Tunatarajia ubarikiwe, uinuliwe. Tumesikia neno la Mungu limesomwa. Nimekuwa nikifunza kuhusu mafundisho ya kimsingi ya Mkristo ambayo yanalinganishwa na msingi wa nyumba. Kama nyumba haina msingi imara, hiyo nyumba ni dhaifu. Na Mkristo anapookoka, mtu anapomjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yake na apate haya mafundisho ambayo nimekuwa nikipeana, maisha yake ya Ukristo yatakuwa thabiti. Wiki iliyopita nilikuwa nafunza kuhusu ukarimu kama funzo la kimsingi katika maisha ya Mkristo. Ukarimu ama kutoa mali zetu kufanya kazi ya Bwana kama funzo la kimsingi la maisha ya Mkristo. Funzo lingine la kimsingi ambalo nimeleta leo ni kuhusu kufufuka kwa wafu, resurrection from the dead. Hiyo ni funzo la kimsingi la Mkristo. Imani yetu kama Wakristo inaegemea kwa ufahamu kwamba tutafufuliwa kutoka kwa wafu kama vile Yesu Kristo mwenyewe Bwana wetu alifufuliwa kutoka kwa wafu. Tunatarajia pia kufufuliwa kutoka kwa wafu. Haleluya! Hilo ndio tumaini letu kama Wakristo. Na tumeona katika 1 Corinthians 15 verse 12 na yote kwamba hakika Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Ni ukweli kwamba Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Number one. Number two, mtu mwingine yeyote asiweze kufundisha kwamba Yesu hakufufuka kutoka kwa wafu. Mtu mwingine yeyote akifundisha kwamba Yesu hakufufuka kutoka kwa wafu, itakuwa mafundisho ya uongo na hatutayakubali. Tunaamini kwamba Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, na imani yetu inaegemea hapo kwamba hata sisi pia tutafufuka tuishi na Yesu milele. Amen. Hallelujah. Number 3, kama Yesu hakufufuka kutoka kwa wafu, basi mahubiri yetu ni ya bure, basi imani yetu ni ya bure. Lakini kwa vile Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, tunaamini na tunatiwa nguvu kwamba hata sisi tutafufuka kutoka kwa wafu tukitoka hii dunia, kukutana na Yesu milele na kuishi na yeye milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unanipata, nipungie tu mkono, sema Bwana asifiwe. Tumaini letu ni kwamba tutaishi milele Pamoja na Yesu tukitoka hii dunia. Kwa sababu muda, siku itakuja ambapo kama Yesu angekuwa amerudi, kila mmoja wetu ataondoka dunia hii. Na tumaini letu ni kwamba tutaishi na Yesu milele. Haleluya. Sema kuna uzima wa milele. Ninatarajia uzima wa milele pamoja na Yesu. Haleluya. Number 4, Yesu Kristo ndio limbuko la kwanza la Wakristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Jesus Christ is the first fruits of those who came from the dead. Yesu Kristo ndio limbuko la kwanza ambaye alifufuka kutoka kwa wafu. Haleluya. Kama yeye ndio limbuko la kwanza, inamaanisha kwamba kuna wengine pia watafuata, watafufuliwa kutoka kwa wafu. Wale ambao wanamwamini Yesu kama Mwokozi wa maisha yao wanatumaini la kufufuka kutoka kwa wafu. Haleluya. Unapompokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, unapokiri kwamba Yesu ni Bwana, unapoamini kwamba alifufuka kutoka kwa wafu na ukiri kwamba Yesu ni Bwana, una tumaini la uzima wa milele. Una tumaini la uzima wa milele. Haleluya. Dunia hii sio mwisho wetu. Kaburi sio mwisho wetu. Tuna tumaini la uzima wa milele, kuishi na Yesu milele na milele. Apigie Yesu makofi, shangilia Bwana. Haleluya. Ametupatia tumaini la uzima wa milele. Tunatumainia kuishi na yeye milele. Haleluya. Number 5. Kama Yesu hakufufuka kutoka kwa wafu, kujisumbua kwetu kufanya kazi ya Mungu, kujinyima vitu vingi kungekuwa bure. Tunajisumbua, tunafanya kazi ya Bwana kwa kulipa gharama kubwa, kwa sababu tunatarajia maisha bora baada ya haya maisha. Tunatarajia uzima bora kuliko huu. Haleluya. Tunatarajia kupumzika na Yesu milele. Tunatarajia kufutwa machozi na Yesu badala ama baada ya kufanya kazi yake kwa bidii, kulipa gharama kufanya kazi yake, kuugua kwa maombi kwa ajili ya wale ambao hawajamjua, kwa ajili ya kanisa lake. Tunatarajia kuishi na Yesu milele na milele, tuishi maisha bora kuliko haya tunayoishi. Paulo aliandika na kusema kwamba mimi kuishi ni Yesu na mimi kufa ni faida. Haleluya. Which means kuishi na Yesu ni bora kuliko kuishi bila Yesu, kuliko kuishi hapa duniani ni faida. Sema ni faida kuishi na Yesu. Haleluya. Jambo la sita ni kwamba tuna urithi ambao hauaminiki. Tuna urithi ambao haulinganishi na urithi wa dunia hii. Kule mbinguni tunapofufuka tutaishi milele na Yesu katika urithi wetu ambao Mungu Baba ametuandalia kulingana na kazi tuliyoifanya duniani. Haleluya. Kila mmoja atalipwa kulingana na kazi aliyoifanya kwa mwili wa Kristo, kulingana na kazi aliyoifanya duniani. Kila mmoja atalipwa. Hakuna mtu analipwa kwa kufanya kazi bure. Kila mtu atalipwa kwa kazi alifanya. Kama ulihubiria watu wakaokoka, utalipwa. Kama unatoa mali yako kufanya kazi ya Mungu, utalipwa.
Kuna taji ambalo linakusubiri kwa kazi ulifanya hapa duniani, kwa kazi ulifanya kwa nyumba ya Mungu. Mtu aseme amen. Kazi ya Mungu hatufanyi bure, kuna malipo, na Mungu anajua kulipa, na wakati mwingine haya malipo yanaanzia hapa duniani. Haleluya! Haya malipo yanaanzia hapa, alafu baada ya kufufuka tunaendelea kufurahia zaidi urithi wetu na Yesu pale mbinguni. Bwana asifiwe. Jambo la saba, tutamani kujua Yesu Kristo na nguvu zake za ufufuo. Kulingana na Wafilipi 3:10, Paulo anasema ninatamani kumjua Kristo na nguvu zake za ufufuo, nipate kushiriki katika mateso yake na nipate pia kufanana na yeye katika mauti yake. Haleluya. Tutamani kushiriki kumjua Kristo. Kwanza kumjua Kristo, kumjua Kristo sana kupitia kusoma neno la Mungu, kumjua Kristo sana kupitia nguvu zake za Roho Mtakatifu. Haleluya! Ni nguvu za Roho Mtakatifu ndio zilimfufua Yesu kutoka kwa mauti. Ni nguvu za Roho Mtakatifu ndio zilishinda mauti. Sema amen. Nguvu za Roho Mtakatifu zilishinda mauti. Yesu Kristo akatoka kaburini. Nguvu za Roho Mtakatifu tunastahili ama tutamani kujua hizo nguvu ambazo zilimtoa Yesu kaburini. Hizo nguvu zinafanya kazi ndani ya maisha yetu sasa. Haleluya. Kama umempokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu anaingia ndani mwako kwa kipimo fulani. Haleluya. Na ukijazwa na Roho Mtakatifu unaanza kuongea kwa lugha kama ishara kwamba umejazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hizo ndio nguvu ambazo zilimtoa Yesu kaburini, nguvu za Roho Mtakatifu. Sema nguvu za Roho Mtakatifu. Na hizo nguvu za Roho Mtakatifu zinaendelea kufanya kazi ndani ya maisha yetu, zinaendelea kuharibu ishara ya mauti ndani ya maisha yetu. Symptoms of death ni magonjwa, ni laana, ni udhaifu, ni kupungukiwa. Zinaendelea kuharibiwa kwa sababu ya nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako, nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo ziko ndani ya maisha yako. Aseme amen. Ninatangaza upone katika jina la Yesu. Ninatangaza ishara za mauti zishindwe ndani ya maisha yako. Udhaifu wa mwili ushindwe katika jina la Yesu. Ishara yoyote ya magonjwa na udhaifu ipate kushindwa na kuangamizwa ndani ya maisha yako, na Yesu Kristo apate kudhihirishwa zaidi kupitia nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Haleluya. Ili pia tupate kushiriki katika mateso ya Kristo. Kabla haujaona utukufu wa Mungu utapitia mateso fulani. Haleluya. Kabla Yesu mwenyewe hajainuliwa kwa utukufu, alipitia msalaba. Kabla hajaona utukufu, alipitia msalaba. Kabla haujaona utukufu na baraka, utapitia msalaba fulani. Utabeba msalaba wako kila siku na umfuate Yesu. Mtu aseme amen. Msalaba maana yake ni mateso fulani, ni kiwango fulani cha mateso. Haleluya. Na kila mtu ana msalaba wake. Kila mtu ana size ya msalaba wake, kiwango chake. Mtu aseme amen. So uzito wa msalaba wako unategemea utukufu ambao uko mbele yako. Kama msalaba ni mkubwa sana ama mzito zaidi, utukufu ni mkubwa. Haleluya. So utukufu ambao unakuja Tegemea uzito wa msalaba. Mtu aseme amen. Mbona Mkristo apitie ama ashiriki mateso? Kila Mkristo ana kipimo chake cha mateso, ana msalaba wake lazima aubebe, na huu msalaba utaubeba sio kila wakati. Kuna kipindi fulani msalaba utaubeba, alafu utamaliza nayo. Yesu alibeba msalaba kwa kipindi fulani, alafu baadaye akaona utukufu. Wewe ama sisi tutabeba msalaba kwa kipindi fulani, alafu utukufu utakuja. Kama useme amen. Na utukufu unapokuja utafurahia. Nyosha mkono, sema nitafurahia utukufu, baraka, ushindi. Ah, haleluya. Alafu Paulo anasema kwamba nipate kufanana na yeye katika mauti yake. Ah, haleluya. In other words, nipate kufa kama vile alikufa na nipate kufufuka kama vile alivyofufuka. Haleluya. Niishi na yeye milele na milele. Ephesians chapter 2 verse 6 to 8 nasema kwamba tumeinuliwa pamoja na Kristo, tumefufuliwa pamoja na Kristo na tumeketi pamoja na yeye katika mkono wa kuume.